Rasmi sio ya watu wa.
Anapiga kule tuliza bwana Chris. Chris mwenyewe anatia pasi moja maridhawa. Anatembea pale striker force. Wow, bado bali anayo. Bado anayo. Penda pale kapteni wa Longido DC.
Ndugu yangu, hakika hakika, kwa sababu tangu awali nimekwambia kwamba Longido wanakabia macho na huko kabia macho kutakwenda kuwatesa hakika.
Leo mmeanzisha hili hivi, haiwezekani kila baada ya miezi miwili mnakutana. Nadhani tunaweza kila baada ya miezi miwili mara moja, aidha tuje Monduli kwa wazazi ama mje kwa watoto mwaone wamekuwa au la. Mimi ningetamani kuliona hilo, kwa sababu nyinyi mna raha moja nzuri sana. Katika mkoa wetu wa Arusha tunaye CPA Amos Makalla, amecheza mpira, mnafahamu hilo. Alikuwa mchezaji mzuri sana mpaka ligi daraja la kwanza, lakini leo ndio mkuu wetu wa mkoa wa Arusha. Anatamani kuona haya mnaoyafanya kwenye michezo. Tuweke afya zetu vizuri, tushirikiane, tuonyeshe mfano kwa vijana wanaokua leo kwamba mpira ukishakuwa unaujua tu hata ukizeka. Manake tuendelee kuonyesha mfano huu, tuipambe AFCON inayokuja, lakini watu waje wajifunze Longido. Lakini pia hii ni utalii. Nyie mnajua wana Longido, wana Monduli, ili pori letu lote la akiba ni sehemu ya hifadhi. Kwa hiyo nyie mmekuja kwenye utalii, utalii mzuri, utalii wa ndani, na wengine wanaotoka nje waje waige mfano huu ambao mnaofanya.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi na maneno mawili tu. Cha kwanza ni kuwapongeza waheshimiwa hawa kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo michezo ni moja ya maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini cha pili niwapongeze kwa kuendeleza umoja, lakini tunasema undugu. Tunajua Monduli ndo mlituzaa Longido. Kwa hiyo ni kuendeleza undugu, mmeendelea na sisi tunashukuru sana. Hamjatoka hapa mwende Karatu, hamjatoka hapa mwende Meru au Arusha DC, mmekuja Longido. Kwa hiyo tunaamini ni upendo, upendo wa baba, na sisi tunashukuru sana. Na nadhani mchezo ujao sisi tutakuja Monduli kutembea mjini. Asanteni sana na karibuni sana wilaya ya Longido. Sisi tuko vizuri kwa kweli, tunawashukuru sana. Mmetulea na tunaendeleza yale mema ambayo mlituachia, mlotumegea katika kipande cha Longido. Asante sana.
Monduli hoye! Sina maneno mengi zaidi ya kumshukuru kaka yangu Kisioki na rafiki yangu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli na waheshimiwa madiwani, viongozi wote wa wilaya Monduli, lakini na kuwapongeza sana wana Longido, nikitangulia kumpongeza mkuu wa wilaya Dasi na waheshimiwa madiwani wilaya Longido. Hii mechi tulipanga muda mrefu tangu tulipomaliza mafunzo tuliyopata kupitia ofisi ya waziri mkuu, waziri wa TAMISEMI. Tulivyopata fursa ya kuwa waheshimiwa madiwani, tulipata mafunzo ya mabaraza ya Monduli na Longido pamoja, na mafunzo haya tuliyafanya Monduli. Tulifahamiana kwa wale ambao hawakuwa wanafahamiana, tukasema namna ya kuenzi umoja wetu na undugu wetu ni kufanya kila linalowezekana litakalotuleta pamoja, na sisi tunaamini michezo inatuleta pamoja. Tukakubaliana, tukapanga na mwenzangu, na leo imetimia. Nikushukuru sana Mheshimiwa Kisioki sana sana, wewe pamoja na waheshimiwa madiwani wote wa Monduli. Tunashukuru, mechi ilikuwa nzuri sana na watu wote wamefurahi. Pamoja na kwamba mmetufunga goli moja, lakini nakuhakikishia tutakuja Monduli na tutahakikisha kwamba tutawafunga mawili bila. Vinginevyo niwatakie kila laheri mtakaporudi Monduli, muwasalimie wananchi wote, muwasalimie halmashauri nzima ya wilaya Monduli na kwa ujumla wake, mkajiandae kwa sababu tutakuja kuwafuata huko kulipiza mlichotufanyia leo.
La kwanza nimshukuru Mheshimiwa DC naye kwa kujumuika na sisi kwenye kushuhudia kandanda hii safi walioonyesha waheshimiwa madiwani wa Monduli na Longido. La pili ni kushukuru rafiki yangu Mwenyekiti wetu wa ALAT mkoa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Longido kwa mapokezi mazuri ambayo mmetufanyia tangu tuwasili eneo hili. La mwisho niwapongeze waheshimiwa madiwani kwa kweli kwa kuonyesha kandanda safi. Yaani mimi nimepata chance ya kushuhudia kile ambacho tulikuwa tunafanya pamoja. Aliyefaidi sana ni hawa ambao walikuwa wanashuhudia. Niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti wa Longido, wakati tulipomaliza mafunzo kule, mimi sipendagi kuahidi uongo. Nilikuahidi kwamba tukija Longido tutawachapa kisawasawa, na hicho ndicho kilichotokea. Na narudia tena kuahidi, karibu sana Monduli, karibu sana mwanangu, lakini tutakuja tu, hatutakuacha bure. Tutakufinya kidogo. Hapa tumekuchapa, Monduli tutakufinya. Lakini zaidi tuseme tuendeleze umoja huu. Hii ni mara ya pili tukifanya jambo kwa pamoja. Tulishaenda safari ya Tarangire baada ya mafunzo, tukaenda kula pamoja baada ya mafunzo. Leo tumekuja kucheza na bado tutafanya mambo mengi kwa pamoja. Yote ni kwa ajili ya kuendeleza umoja, lakini kujengeana mawazo ya pamoja, namna gani tunawaletea watu wetu maendeleo.